Kaka, vipi ba?
Nzuri.
Niambie jina lako na unafanya nini hapa?
Mimi naitwa Clinton Odhiambo. Hii wakati tunataka kutangaza Kona Garden.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So ukiendelea kuchanganya nieleze hii na hii ni tofauti gani?
Kitu ya kwanza kuanza unapima 1 to 1, is 1 to 1 kwa Kona Garden.
Okay.
Pia kuna size tofauti tofauti.
Okay.
Kuna large, kuna extra large, kuna large, kuna medium na small.
Okay.
Sasa hii tunafanya hii ni ya small. Sasa tukishamaliza tunaenda sasa kwa hizo bags.
Okay.
Sasa bags ni hizi sasa.
Okay.
Pia tuko na different sizes.
Okay.
Kuna extra large iko na 7 stairs.
Okay.
Then kuna large ingine iko na 6, then kuna medium iko na 5 na small.
Okay. Small ni ngapi? Kuna nne?
Small iko na 4.
Oh, nne, okay.
Sasa hii small nabeba mimea 40, 38 to 40.
Oh, nice. Okay. Tunaanza na gani?
Tunaanza na hii. Sasa unachukua unaweka hivi. Sasa ukishaeka hivi, ile mchanga ambayo huja mix, so mimea itafika hapa katikati, tunaweka hii plain ya kukaa siku ya kupunguza gharama.
Shika.
Sasa unaweka hivi. Tena unarudia na hii ingine, hii ambayo haijawekwa manyiwa, unaweka katikati.
Okay.
Unaweka hapo katikati. Alafu hiyo umemix tena unaweka hapo kando kando.
Okay.
Utaweka mpaka hii ifike juu.
Okay.
Sasa ukishaweka unasindilia.
Okay.
Unasindilia. Weka kando hivi. Tunasindilia.
Good stuff. Nice. Good.
Sasa sindilia hivyo tunaweka hii ya pili sasa.
Good.
Ambayo iko na lebo yetu Relay PM. Yes.
So tuko tayari kupanda?
Sasa wakati wa kupanda, kitu ya kwanza tunaweka maji mpaka ikuwe wet.
Oh, hapa. Sawa sawa. So nichukue yangu pia.
Yes.
Ah, nice.
Sasa tunaweka maji, kama jua ni kali unaweka mara mbili kwa siku. Kama jua sio kali mara moja, lakini the first week nafaa ikuwe daily kila siku mpaka zisike.
Okay. Sawa sawa.
Sasa tuna wakati wa kupanda unatoa na chini, natoka unasukuma.
Unasukuma. Okay. So hii anza wewe mwenyewe.
Unadunga hapa, unapena space, unadunga ingine hapa.
Unafanya nataka urudie kwa space Kwa mkono.
Narudia hivi, panda ingine. Na wakati mimea zinamea zisikane sana.
Nice one. Okay. So hiyo space ni standard ama?
Ziko standard inapata jua.
Oh, okay. So kwa yule ambaye anakutazama akipanda zikaribiana, yajua kwamba zitaharibika kutokana na kutokuwepo na jua, sio?
Pia yes, tena mimea yako pia ifanye bora.
Okay. Nina swali lingine.
Yes.
Hapa ukipanda ama tuseme mboga hii inakaa kwa miezi mingapi ndio upate kuelewa kwamba unafaa kuvuna sasa?
Nafaa ikuwe 1 month unaanza kuchuna.
Oh, nice.
Ji.
Oh, okay.
Umeweka maji ya kutosha, tukiweka kiso yake mimea yako inamea vizuri.
Okay. Kazi safi sana Odhis, unafanya kazi safi, pongezi sana.
Asante.
Kwanza nafurahi wewe ni mdogo, unafanya kazi nzuri. Baadaye matokeo yako ndio yale, sio?
Yes.
Umefanya hii kazi kwa muda gani?
Sai niko na 9 years.
Umesikiliza kutoka kwake, amesema amefanya hii kazi kwa miaka 9. Ni kwa sababu ya mapenzi ya kupenda ukulima.
Nimejitolea, niko ndani yangu.
Niambie, kwa yule kijana anayekutazama unaweza mwambia nini?
Sasa kijana ambaye anatazama siku ya leo pia alikuwa na morale ya kufanya. Akitia na bidii anapata. Sasa hizi drip tuna basi wala wa kununua gunia moja anaweza tumia na watering can. Lakini mwenye ako na gunia mingi hataweza kutumia na watering can, atachukua a lot of time. Sasa ni mzuri anunue drip aweke kwa gunia zake.
Kipindi chetu kinaitwa Kenya's Gold, na hapa inamaanisha kwamba kuna dhahabu katika ukulima.
Yes.
Je, kwako mwenyewe unajua umeona dhahabu?
Iko. Sasa dhahabu yenye iko tuko nayo, unalima vizuri unapata faida.